Unajua wakati mwingine nilikuwa nasoma maandiko nikaona wakati fulani Biblia inasema Gehazi alitoka akamwendea Naaman. Na wakati wa kurudi baba yake anamuuliza ulikuwa wapi? Naaman anasema bwana baba, nilikuwa kwa hapa jirani jirani hapa. Kuna washirika walikuja nikawa nazungumza nao kuhusiana na ibada ya zoni na nini na nini. Kumbe ametoka kuokota sadaka kwa huyu alikuwa ni Gehazi, ametoka kuokota sadaka kwa Naaman. Baadaye baba yake anamwambia moja ya kitu ambacho haujui ni kwamba kila ua unapoenda au popote unapoenda roho yangu huwa inafuatana wewe. Maana yake moja ya faida ya kuwa na baba wa kiroho ni kwamba unapata kampani ya roho yake. Roho yake inakufuata. Unapokwenda inakwenda na wewe. Unapokuwa kwenye biashara inakuwa na wewe. Bwana asifiwe sana. Naomba kwa dakika hizi chache ambazo nimepewa, ni dakika chache sana, na nitatamani unisikilize vizuri sana. Ikiwezekana hata baadaye utarudia, lakini unisikilize vizuri sana. Ninazungumza kwa habari ya uwana na ufuasi. Uwana na ufuasi. Uwana na ufuasi. Lugha nyingine ambazo zimekuwa zinatumika kuelezea hili jambo vizuri, ufuasi na kuambatana, au wengine wanaita malezi ya kiroho. Malezi ya kiroho. Wengine wanasema baba wa kiroho. Sasa mimi sitazungumzia tu baba, nitazungumzia pande zote mbili, hasa upande wetu sana sisi ambao tunafuata. Kumekuwa na ile andiko Mathayo 23 mstari wa 9, na kuombea mtu wa maandiko tuweze kwenda haraka haraka kwa pamoja. Mathayo 23 mstari wa 9, Yesu anawaambia wanafunzi wake, wala msimuite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni. Anasema wala msimuite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni. Huyu ni Yesu na haya ni maneno yake aliyatamka. Lakini ukirudi mistari ya juu, wakati anaongea haya, kuna tabia ambayo ilikuwa ni mbaya, alikuwa anajaribu kuitreat kwa wakati ule, na tabia ilikuwa ni tabia ya Mafarisayo na wale wakuu wa makuhani ambao walikuwa wanapenda majina wajibu. Walikuwa wanapenda majina kuliko wajibu. Na kwa sababu hiyo walikuwa wanalazimisha hata watu wawaite hivyo wanavyotaka kuitwa. Yaani wao walikuwa wanafurahia cheo kuliko wajibu unaompeleka mtu kwenye cheo. Ukirudi mstari wa 8, rudi mstari wa 8, rudi tena mstari unaofuata wa 7, rudi tena, anzia hata mstari wa pili, anzia mstari wa pili. Anzia mstari wa pili nikuonyeshe. Anasema waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Mstari unaofuata Yesu anawaambia lolote watakalowaambia myashike na kuyatenda, ila myashike wanayoyaambiwa sio wanayoyafanya. Kwa sababu hao watu walikuwa na tabia moja, wanachokiongea sicho wanachokifanya. Wanachokifanya ni tofauti na wanachokiongea. Wanaweza akahubiri kuhusu upendo, ila matendo yao hayaendani na ujumbe wao. Sasa Yesu akamwambia, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao unena lakini hawatendi. Mstari unaofuata wa 4 anasema wao hufunga mizigo mizito na kwa watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuigusa kwa mikono yao. Uongozi ni kulipa gharama. Uongozi ni kujitoa kwa ajili ya watu wengine. Uongozi ni kutumikia wengine na sio kutumikiwa. Unajua kuna tofauti ya uongozi wa kibinadamu na uongozi wa kiroho. Uongozi wa kibinadamu, aliye kiongozi mkubwa ni yule ambaye ana watu wengi wanayemtumikia. Lakini uongozi wa kiroho, aliye kiongozi mkubwa ni yule ambaye ana watu wengi anaowatumikia. Na ndio maana hata hakuna mtu anaweza kumzidi Yesu, kwa sababu Yesu alikuja akajitoa kwa ajili ya ulimwengu mzima. Na kwa sababu hiyo, kwa nini? Kwa sababu ulichokuwa unakitafuta wakati unafanya ni kuonekana. Na maana yake kama ukishaonekana hauna kingine tena unahitaji kupokea zaidi hapo. Ndio maana Yesu anasema hata mnapofunga mfunge nao uso, jipake mafuta ili isionekane kama unatafuta kibali kwa wanadamu, bali kibali kwa Mungu. Unavyotoa sadaka, fuata sheria yote ya Musa, huyo afuate. Kulikuwa ni kama mashindano fulani hivi ya kutaka kuhesabiwa haki kwa sababu ya matendo. Sisi hatufanyi hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu anaitwa Baba aonaye sirini. Anasema akiona sirini atafanyeje? Atakujaza. Maana yake Mungu akujazi kwa kile ambacho unakifanya hadharani watu wakuone. Anakujaza kwa ile nia ya ndani.
Sema pia sirini ni ile nia ya ndani inayokusukuma kufanya kile ambacho unafanya. Unafanya utumishi wa ushemasi, unafanya uchungaji, unafanya usaidizi kwenye eneo lolote, unafanya kwenye kampuni yote, kwenye ofisi yote. Mungu anadili sana moyo wako ambao unafanya hicho kitu na sio mwili wako ambao unafanya. Kama nia yako ni mbaya, hakuna reward kwenye hilo jambo, hakuna thawabu kwenye hilo jambo. Mungu huwapa thawabu wale ambao amejiridhisha na nia ya mioyo yao. Mstari wa 6 anasema viti vya mbele. Kingine ni kwamba hao watu ni watu wa kupenda viti vya mbele, kupenda kuonekana. Taka kuwa man of the match. Kupenda kwenye kila jambo. Ukiona mtu ambaye kwenye kila jambo aliishi bila kutaka kuonekana, huyu ni mtu mwenye tabia za Kifarisayo. Kwa sababu bahati mbaya zaidi ni kwamba asipopewa hiyo nafasi, ndani yake hajisikii kama kuridhika, hajisikii kutosheka. Utoshelevu wake unakuja kwa sababu amewekwa kwenye kiti cha mbele. Na sasa ilikuwa hii mentality ilimpa Yesu wakati mgumu wa kuishi kivitendo, maisha ya utumishi kivitendo. Alikuja akiwa na mfano wa Mungu, akaona kule kuwa sawa na Mungu sio kitu cha kushikamana nacho, akakiweka pembeni, akajifanya kuwa mtumwa, akawa kama wanadamu, akanyenyekea, akawa mtii hata mauti ya msalaba. Hayo yote Yesu anajaribu kutufundisha namna tunavyopaswa kuishi na namna tunavyopaswa kuenenda, kuondoa mentality mbaya ambayo Mafarisayo walikuwa wametengenezea watu. Anasema na wanapenda kuketi mbele katika masinagogi. Mstari unaofuata, mstari wa 7, na kusalimiwa masokoni na kuitwa na watu rabi. Sasa mstari wa 8 ndio Yesu anasema nyie msiitwe rabi kwa sababu nyie mna mwalimu mmoja. Mstari wa 9 ndio mstari wa 9 ndio anasema mie pia msiitwe baba. Anajaribu kuclear ile mentality ya Mafarisayo. Mstari wa 10. Mstari wa 10 anasema wala msiitwe viongozi kwa maana kiongozi wenu mmoja naye ndiye Kristo. Mstari wa 11, naye aliye mkubwa kwenu atakuwa mtumishi wa wenu, mtumishi wa nini? Mtumishi wenu. Sasa baba sio cheo. Hapa alikuwa anajaribu kufupisha kwamba ubaba sio cheo. Ubaba ni nafasi ambayo inamweka mtu katika majukumu fulani. Na mtu akiweza kuyabeba hayo majukumu regardless ya umri wake, regardless ya jinsia yake, anastahili kuitwa baba. Ukiniambia hakuna baba duniani, maana yake pia hakuna mwana. Ukiniambia hakuna baba, maana yake hakuna wana. Mungu anavutiwa na mambo ya kifamilia. Ndio maana Mungu anatuita sisi ni wanaye. Anatuita sisi ni wanaye. Angalia kitabu cha Wakorinto ile sura ya pili, Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 18. Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 18. Moja ya sababu kwa nini Mungu anavutiwa na ubaba na anahimiza watu kuwe na ile kuambatana baba na mwana, mahusiano ya baba na mwana, ni kwa sababu Mungu anavutiwa na mambo ya kifamilia. Mungu anapendezwa na mambo ya kifamilia. Ndio maana anavyodili na watu wake, anadili nao kama familia. Haleluya. Anasemaje? Some kwa anasema nitakuwa baba kwenu, nanyi kwangu mtakuwa wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana wa majeshi. Maana yake hata namna yetu ya kuhusiana na Mungu ni mahusiano ya kibaba. Kuna aina kama tatu za baba ambazo nataka nikushauri usizikose kwenye maisha yako. Inawezekana kuna mababa wengi na mimi sikatai, lakini kuna aina kubwa tatu za mababa ambazo mimi nataka nikushauri usizikose kwenye maisha yako. Baba wa kwanza ni baba anaitwa Baba wa mbinguni. Na huyu ndio chanzo na asili ya vyote. Tunaposema baba, tunaongelea chanzo, mtu ambaye ni chanzo, au wewe umetokana naye, au kuna vitu unavyo vimetoka kwake, au kuna asili fulani unayo imetoka kwake. Huyo mtu ni chanzo. Lakini pia tunavyoongelea baba, tunaongelea mtu ambaye ni sustainer, ni mtunzaji, ni mtu ambaye anahakikisha unaendelea kuwepo. Kuna namna anakutunza, kuna namna anahakikisha unazidi kuishi na azidi kufanya vizuri kwenye hilo jambo. Lakini pia tunavyoongelea baba, tunaongelea protector, mtu ambaye ni mlinzi, anakufunika. Kwa tafsiri hiyo ni kwamba Mungu anastahili kuitwa baba kwa sababu Mungu ni mpaji. Anasema yeye sio kama baba zetu wa duniani ambao tunaweza kuwaomba mkate wakatupa, labda anyway wanaweza asitupe jiwe, lakini anasema baba zetu wa duniani ni waovu, yeye ni baba mwema. Kwa nini? Yeye ni chanzo chetu wote, lakini pia yeye anaweza kutunza, lakini pia yeye anaweza kukulinda na mengi ambayo nitakueleza baadaye. Baba, aina ya pili ya baba ambao hupaswi kuikosa ni wazazi wa kimwili ambao wamekuzaa. Hata iweje kwenye maisha usije ukafika mahali pa kuwapuuzia hao watu, kwa sababu Mungu hawapuuzii. Kwa nini hawapuuzii? Kwa sababu Mungu anajua inamaanisha nini kuwa baba.
Ukidharau figa yote ya ubaba, unamdharau na Mungu pia. Maana yake Mungu hata namna anavyodili na baba na mama wa mtu ni tofauti na anavyodili na mwana, kwa sababu Mungu ni figa ya baba. Wazazi wa mwili ambao wamekuzaa. Na ndio maana moja kati ya amri ambazo Musa anashuka nazo mlimani, anawaambia wale watu, anasema waheshimu baba yako na mama yako. Ili nini? Sema kwa sauti, ili nini? Waefeso sura ya 6 ule mstari wa 2 na wa 3, utaniwekea kwa Kiswahili na kwa Kiingereza. Waefeso sura ya 6 mstari wa 2 na wa 3, anasema waheshimu baba yako na mama yako. Hii ndiyo amri ya kwanza na yenye ahadi. Ina baraka, ina jambo fulani limejificha kwenye hii amri. Nini kimejificha hapo? Anasemaje? Tena mstari wa 3. Mstari wa 3 anasema upate heri, upate baraka. Tafsiri nyingine za Kiingereza anasema so that it shall be well with you. Yaani kila kitu kuhusu wewe kiwe sawa. Maana yake hauko sawa kama utakosa aina hii ya watu. Na wanaweza akawa wamekufa, ila cha muhimu ni heri, cha muhimu ni heri, ni baraka. Una baraka yao. Wanaweza kawa hawapo, lakini cha muhimu ni baraka. Una mbaraka wao. That's what matters. Anasema upate heri na ukae siku nyingi katika dunia. Alafu aina ya tatu ya baba ambaye upaswi kumkosa kwenye maisha yako ni baba anaitwa baba wa kiroho au wa kiimani. Kumekuwa sasa hivi na majadiliano, hakuna baba wa kiroho, kuna baba wa kiimani. Haya, wewe andika tu baba wa kiroho au baba kwenye mabano pale weka baba wa kiimani. Mtu ambaye amehusika labda katika mchakato wa kukuzaa kwenye imani na kukulea. Ni jambo moja kuwa baba na ni jambo moja kuwa mtu uliyehusika kwenye kuzaa. Geukia jirani yako mwambie ni mambo mawili tofauti hayo. Tafsiri yake ni kwamba nichukulie hivi, kwa ni jambo moja kuwa mvulana na ni jambo lingine kuwa baba. Unaweza ukawa na uwezo wa kuzalisha, ila kuwa baba hauishi kwenye kuzalisha. Kuwa baba inaenda na upande wa pili wa kutunza ulichozalisha. Na ndio maana wakati mwingine mtu mwingine anasema ninawezaje kumuita huyu baba wa kiroho? Alikuzaa tu akakutelekeza. Kuna mwingine ambaye anahusika kwenye kukutunza. Ubaba hauishi kwenye uwezo wa kuzalisha, unaenda zaidi mpaka kwenye uwezo wa kutunza kile ambacho umekizalisha, uwezo wa kukilinda kile ambacho umekizalisha, uwezo wa kukifanya kielekee kwenye ukuu kile ambacho umekizalisha. Na maana wengine utajikuta baba anaweza kuwa baba yako ambaye alikuongoza sala ya toba na akakutoa dhambini na akakubatiza, lakini amehusika kwenye kuichonga na kuitengeneza hatima yako kwa kadri Mungu alivyomsaidia. Huyo ni baba kwako. Moja ya kitu kibaya sana ambacho Yesu hakipendi ni mtu kuwa yatima. Kitabu cha Yohana sura ya 14 ule mstari wa 18. Yohana sura ya 14 ule mstari wa 18. Yesu yuko na uyatima. Mtu kuishi ishi kutangatanga bila wazazi wa kiroho. Leo yuko huku. Leo yuko ABC, wiki inayofuata yuko ACD, wiki inayofuata yuko ACB, wiki inayofuata yuko nini tena? Nipe tena huduma nyingine, Saa International Ministry. Wiki inayofuata yuko huduma nyingine. Holy Water Salvation and Redemption International Ministry. Akitoka tena hapo yuko tena huduma nyingine, Gengemkeni Revival Ministry. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu avutiwi na mtu kuwa yatima. Maana yake apendezwi na mtu kukaa bila malezi. Yesu anasema sitawaacha ninyi yatima. Tafsiri yake ni kwamba mtu aliye yatima ni mtu aliye kinyume na mapenzi ya Yesu. Yesu avutiwi na mtu kubakia yatima. Yatima maana yake ni mtu ambaye hana wazazi, hasa wazazi ambao wanatakiwa kuhusika kwenye kumtunza na kumlea. Sitawaacha ninyi yatima bali naja kwenu. Tunakwenda kwa pamoja. Tunakwenda kwa pamoja. Tunakwenda kwa pamoja. Tunakwenda kwa pamoja. Sasa kwa nini watu wengi hawataki kukaa chini ya malezi ya kiroho kufuata watu ambao Mungu amewaweka ili wawasaidie kuweza kuzifikia hatima zao? Kwa nini watu wengi wanaipinga pia hii dhana ya ubaba au wa imani au wa kiroho au malezi ya kiroho? Jambo la kwanza ambalo nimeliandika hapa ni uhuru wa kujitawala. Watu wengi wanapenda uhuru wa kujitawala. Anataka awe yeye ndiyo yeye. Hakuna wa kumwambia kata kushoto, kata kulia, kata kushoto, Kata kulia, acha. Hakuna watu wengi hawapendi kuwa na mtu juu. Na bahati mbaya zaidi, jambo ambalo hata kama wewe haulipendi na Mungu akaliwekea utaratibu, ukivunja huo utaratibu hautanufaika na hicho ambacho umekivunjia utaratibu. Mungu ni Mungu wa utaratibu. God is the God of order. Wengine wakasema Mungu ni utaratibu na utaratibu ni Mungu. Tafsiri yake ni kwamba ukivunja utaratibu ni unajaribu kudeal na Mungu. Wengi wanapenda uhuru, anapenda kujiendea uhuru. Hata uhuru ulionao katika Kristo, Yesu hakukuokoa alafu akakuacha ujiendee unavyotaka. Amekuokoa ili awe Bwana juu yako. Warumi sura ya 10 mstari wa 9 na 10. Anasema ukimkiri Yesu kwa kinywa chako atakuwa ni nini? Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako. Warumi 10 mstari wa 9 na 10. Anasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni nini? Ni Bwana. Bwana maana yake nini? Ni mtawala. Bwana maana yake uko tayari kujitiisha chini yake, akuongoze, akuelekeze, akufundishe, akusaidie. Kuokoka ni kweli unawekwa huru, lakini ni huru mbali na dhambi, mbali na shetani. Unatolewa kwenye kuendeshwa na manguvu ya giza, unaletwa kwenye ufalme mwingine ambao una maelekezo na utaratibu wa kukulea. Na ndio maana mtu aliyeokoka, mtu ambaye hajaokoka tunamuita mwana mpotevu. Maana yake akiokoka anarudi kwenye utaratibu. Utarudi utamkuta baba yako yuko pale pale na ndugu zako wako pale pale na utaratibu wa malezi uko pale pale. Ulikuwa unaitwa mwana mpotevu kwa sababu ulienda kwenye malezi yasiyokuwa ya kwako. Kimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini ya kuwa ni Bwana. Twende mstari wa 10. Anasema mstari wa 10, anasema kwa maana kwa moyo mtu amini hata kupata, kwa kinywa mtu kiri hata kupata nini? Wokovu. Kwa hiyo hujaokolewa ili uishi unavyotaka, umeokolewa ili uishi Mungu anavyotaka. Na kwenye hayo ambayo Mungu anayataka, ni Mungu anataka watu fulani wasimame kwa ajili ya kukuelekeza njia, kwa ajili ya kukulea, kwa ajili ya kukuchonga, kwa ajili ya kukuonya. Kataa lile swala kwamba ni mimi Bwana hakuna kuniambia kitu. Hasa hii wanaume wengi wanayo. Mimi mwenyewe nilikuwa nayo. As long as kila mtu, karibu kila mtu ambaye anakuwa na kitu kizuri ndani yake, kuna kale ka kitu ndani kwa kusema mimi naweza Bwana. Mwambie jirani yako mimi naweza Bwana. Tikise vizuri, naona anataka kusinzia asubuhi. Mtikise mwambie mimi naweza Bwana. Kuna kale ka kitu ndani kakuona mimi naweza. Halafu anasimamia na maandiko, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Siwezi nikamtegemea mwanadamu yote anipe nguvu. Bwana, nimeinua macho yangu niangalie milima, msaada wangu hautokei kwenye milima. Msaada wangu hautokei kwa wanadamu. Msaada wangu u katika Bwana ambaye aliziumba mbingu na nchi. Yeye hata iacha nafsi yangu kuzimu, sijui hata fanyeje na hata fanyeje. Huyo Bwana unayesema hivyo, kuna wakati atakuelekeza kwa watu hata kusaidia. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 7. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa kwanza hadi mstari wa. Kuna watu wana vitu vikubwa ila vitu vyao vikubwa vimeharibika kwa sababu wamekosa mtu. Lakini Sauli akazidi kutisha na kuanza kuwaua wanafunzi, akamwendea kuhani mkuu. Endelea tu mstari wa pili, akaomba barua pale kwa kuhani mkuu, akapewa barua ya kuja kuangamiza watu. Akiwa katika mchakato wake, mstari wa 3, Yesu akamtokea akiwa njiani. Alivyomtokea akiwa njiani, anasema ghafla mwangazo ukamwangazia, akamuita Sauli, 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 akamwambia mbona unaniudhi? Nataka nikuonyeshe mambo mawili hapa kwenye ile andiko, very very important. Kamata hisi. Mbona unaniudhi? Ni nani amemwambia unaniudhi? Ni Yesu. Ni nani amemwambia unaniudhi? Ni Yesu. Mstari wa 3, wa 5. Anasema, akasema huyu nani wewe Bwana? Akasema mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Yesu alikuwa anaudhiwa kwa njia gani? Twende mstari unaofuata. Lakini kabla tuendelee mstari unaofuata, Yesu alikuwa anaudhiwa kwa njia gani? Kwani Paulo aliomba barua ya kwenda kumuua Yesu au wanafunzi wa Yesu? Turudi mstari wa kwanza. Turudi mstari wa kwanza. Paulo aliomba barua ya kwenda kuwaangamiza wanafunzi wa Yesu, na sio Yesu, ni wanafunzi wa Yesu. Anasema alizidi kutisha na kuanza kuwaua wanafunzi wa Yesu, sio Yesu. Na Yesu wakati huo hakuwepo. Maana yake wewe leo unasema unamtafuta Mungu, kuna mtu kimgusa, umemgusa nani? Kuna mtu pia ukimkataa, umemkataa nani? Sasa kama Yesu anamwambia unaniudhi, yani unaniudhi. Kwa nini? Kwa sababu unawaza kunichokonoa chokonoa kila siku kwa kugusa watu wangu. Anasema akamwendea kwa twende mstari ule wa 5 sasa. Mstari wa 6, Yesu akamwambia sasa simama kwa miguu yako na uende mjini.
Uende mjini. Mstari wa 6, simama kwa miguu yako, uingie mjini na utaambiwa ya kupasayo kutenda. Yaani hata mimi Yesu nimekutokea, nimekuja tu kukukemea, sikuambii. Sikuambii. Una kiburi sana, ndio maana kuna mambo Yesu kuambia. Sikuambii. Hapo unataka kufunga 70 kavu, utafia ndani mtu wa Mungu. Utafia ndani. Nakueleza tena, utafia ndani. Huyo Mungu unayemtafuta kwa shida hivyo, kuna watu walishamtafuta. Na kuna wengine sio hata walimtafuta, Mungu aliwaendea na akaamua kuonekana kupitia hao watu. Kuna taratibu za kumwendea Mungu. Au muendei Mungu kwa namna unayotaka, unamwendea Mungu kwa namna anayotaka. Umewahi kuona watu wanaenda kwa mganga? Umewahi kwenda kwa mganga? Ukifika kwa mganga, kama staili ya kuingia ni kuruka kinyume nyume hivi, wewe ukaenda kimbele mbele, umecheza na mizimu, na mizimu itakuonyesha kazi. Ukifika pale kama staili ya kuingia ni kwenda na magoti, uende unaburuza magoti, ni hivyo hivyo, kwa sababu ndio kanuni za ulimwengu wa roho. Hauamuliwi wewe namna ya kuendea, ni huo unakuamulia namna ya kuendea. Mfano mojawapo ya namna ya kuingia kwenye uwepo wa Mungu, anasema ingieni malangoni mwangu kwa kushukuru. Maana yake hujaanza kushukuru, hujaanza kuingia. Ulimwengu wa roho na kanuni, haujiendeshi unavyotaka. Yani wewe unaanza na wewe unavyoona. Mimi najisikia tu nianzie kwenye kuwalipua na kwa unaanza kwa kushukuru. Ingieni malangoni pake kwa kushukuru. Maana yake kushukuru ni njia ya kufungua mlango. Kama hujaanza nayo mlango haujakufungukia, ulikuwa unaombea nje, mtu wa Mungu. Sasa kama ni hivyo, maana yake Mungu pia ana namna zake za kuamua namna ya kuendesha mambo yake. Sio wewe unayempangia, ni yeye anayeamua. Anasema nenda mjini utaambiwa mambo ya kupasayo kutenda. Mstari wa 7. Anasema na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakaisikia sauti, wasione kitu. Mstari unaofuata sasa anaelekezwa yeye akakutane na mtu anaitwa Anania. Anania ndio na wakati wa Anania bado hajaambiwa mambo ambayo Sauli anapaswa kuyafanya. Kuna wakati mwingine Mungu anaweza akakwambia wewe nenda ukalelewe chini ya yule mtu. Na wewe ulitegemea kwamba ukija wiki hiyo hiyo ya kwanza kuna neno lako utapata. Kuna upako utaanza kutembea nao. Kuna miujiza utaanza kuiona. Hautaiona, mtu wa Mungu. Wakati mwingine Mungu anataka aone utii wako kwa muda fulani, na baada ya hapo ndio ule mbaraka unaachiliwa. Wakati huu Mungu hajaongea na Sauli, Yesu hajaongea na Sauli, hajaongea na Anania ambaye anapaswa kuja kumsaidia Sauli. Kwa sababu kila mistari inafuata ndo anamfuata Anania, anaongea naye, na Anania anaanza kunegotiate na Mungu. Mara nyingine ni kwamba mara nyingi Mungu wakati mwingine haongei na baba yako kwanza ili akufuate wewe. Anaongea na wewe kwanza ili uchukue hatua za kumfuata. Anasema uelekee mjini, maana yake ukibakia hapo umepishana na malezi ya kiroho. Mungu usije ukasema ati baba ninakuomba kama mimi ni mtoto wa Askofu Dickson Kabigumila anifuate aniambie, utasubiri sana. Ni wewe uchukue hatua ya kumfuata na kumwambia baba, nimeona una vitu kama vya kwangu. Nimeona kuna neema fulani nahitaji ndani yako. Kuna upako fulani nahitaji ndani yako. Kuna mbaraka ambao nimeona we unao ambao ninauhitaji. Kuna neema, kuna kitu fulani cha tofauti ambacho baba nikikaa chini yako kinaweza kunijia na maisha yangu yakafanikiwa jumla. Ni wewe unayeanza kuchukua hatua ya kuinitiate mahusiano. Na kwa tafsiri nyingine ni kwamba usije ukategemea baba yako wa kiroho sasa. Kwa sababu wewe ulitegemea ukija yeye ndo atakuwa anaendeleza mahusiano, anakupigia simu, unaendeleaje? Mwanangu nimekukumbuka wiki hii nikusalimie. Usije ukasubiria hivyo. Wajibu mkubwa uko kwako wa kutunza hayo mahusiano kuliko ambavyo yuko kwake. Wakashikana mkono, wakaendelea. Sasa Paulo kugusa wanafunzi wa Yesu alikuwa anamgusa Yesu moja kwa moja. Maana yake kuna watu ambao Yesu ameamua kudhihirika kupitia wao, kuonekana kupitia wao. Kuna watu ambao Yesu ameshawapa mambo yako, na Mungu haongei mara mbili. Yeye anaongeaga mara moja, anayepaswa kusikia mara mbili ni wewe. Ila yeye anaongeaga mara ngapi? Maana yake akishaongea na mtu fulani akampa maelekezo yako, usije ukasubiri kwamba ukamwamulia Mungu pengine pa kwenda kuyachukulia. Haudili naye kwa njia zako, unadili naye kwa njia zake. Kwa sababu njia zako ziko chini, za kwake ziko juu. Na kama unataka interaction naye lazima utumie njia zake. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen ya nguvu. Sema amen ya nguvu kama tuko pamoja. Sababu ya pili kwa nini watu wengi hawataki kukaa chini ya malezi ya kiroho? Sababu ya pili ni kwa sababu watu wengi hawataki kusahihishwa, hawataki kukosolewa, hawataki kuonywa. Hawataki kuonywa, hawataki kusahihishwa, hawataki kukosolewa, hawataki kuelekezwa.
Ile ya kwanza ya uhuru ni kwamba anapenda yeye awe yeye, yani ile awe yeye, yani asionekane kwamba ana kitu cha mwingine hivyo hivyo. Anaweza kaona kabisa hili jambo hili jambo hili labda huu ujumbe huu ndio ujumbe ambao watu wangu wanahitaji. Ila akiukopi ukopi, kuna wakati mwingine anaupindua pindua hivi juu chini katikati huku katikati, ili ionekane kama yeye ndo amepika ule ujumbe mzima. Hata maandiko unayotumia ni akina Isaya. Mbona una ujasiri wa kutumia maandiko ya kina Isaya? Huna ujasiri wa kutumia vitu vya baba yako. Huna ujasiri wa kusema baba yangu alisema. Baba yangu alisema. Mfano moja ya kitu baba yangu alisema, mtu asiyejifunza atakuwa nini? Funza. Hawataki kuonywa, hawataki kuelekezwa. Na maonyo ya kweli yenye upendo unayapata kwa baba yako. Watu wengine wa nje wanaweza wakawa wanakuonya, lakini wengine wakawa na lengo baya. Maonyo ya kweli na yenye upendo unayapata kwa baba yako. Mimi ngoja niwaeleze sasa tabia ya baba yetu. Baba kuna wakati unaweza kukosea akakuita, akakuonya kwa ukali kabisa. Amekuonya dakika 5 kwa ukali, alafu dakika 20 baada ya kuonya kwa ukali mnamalizia kwa upendo kiasi kwamba unasahau kama kule mwanzoni alikukemea na ukakasirika kidogo. Sasa kwa sababu wewe sasa ulikuwa hujaamua kuchukua hatua, nataka leo uamue kuchukua hatua. Hiki ninachokuambia sio cha kwangu peke yangu, hata wewe ukianza kuhusiana na baba utaviona. Ni watu ambao wanajua kuonya kwa upendo, ana lugha, anajua namna ya kumrejesha mtu kwa upendo. Baba hakupigi akakuacha, anakupiga na anakurudia kukusaidia ili usije ukapotea. Alafu jambo lingine tena, watu wengi hawana uvumilivu. Hawana uvumilivu. Hawataki kupitia mchakato. Moja ya dalili ya kwamba una uvumilivu ni kutokutaka kupitia mchakato. Hiki kizazi chetu bwana ni cha mambo ya fast fast. Angalia mitandao, tuna nini? Tuna internet fast 5G. Unakika pale fast. Tuna jiko linapika chakula dakika 5 fast. Tunapenda mambo ya fast. Yaani mtu ana chakula kiko kwenye friji. Sasa hivi niko anachukua tu dakika 5 kukipasha amekula. Ni fast, very fast. Tunapenda mambo ya chap chap. Tupendi kufuata mchakato. Mambo kama ya popcorn, dakika chache pup pup imelipuka. Na popcorn inayolipuka pup pup, ukila pia dakika chache tumboni imefanyeje? Watu watakao kuwa na mguso wa siku zote ni watu ambao watakuwa wavumilivu kufuata, wavumilivu enough kufuata mchakato. Na mchakato huo utataka ukae, utulie, ujifunze. Mathayo sura ya 4 mstari wa 19, wa 18 na 19. Yesu anawaita wanafunzi wake, anamuita Petro, Yohana na wenzake, anamwambia njoni mnifuate, njoni mnifuate, njoni mnifuate, nami nitawafanya kuwa. Huu wito anawaita hapa ni wito wa mambo kama manne. Cha kwanza anawaita njoni, cha pili nifuateni. Maana yake njoo mniige, njoo mjifunze kwangu, njoo mjifunze kwangu, njoo uige nilivyo, uige ninavyofanya. Lakini pia anasema nami nitawafanya. Maana yake ni wito pia wa kutengenezwa na kuchongwa. Unapokutana na baba yako haukutani naye ili uanze kutumika. Unakutana naye ili uanze kujifunza. Unakutana naye ili uanze kuchongwa. Unakutana naye ili uanze kutengenezwa, ili uanze kufanywa uwe mtu mwingine. Aujawa mtu mwingine wewe kama Sauli kama hujakutana na Samueli. Mpaka umekutana na Samueli aweke mafuta ya Bwana juu yako. Kwa sababu roho kuna wakati mwingine haji kwa sababu wewe ni Sauli, anakuja kwa sababu kuna mtu amekuthibitisha, akakuwekea mafuta, akasema huyu anastahili kutumika kuanzia leo. Ni chombo kinachofaa kutumika kuanzia leo. Halo? Paka kule nje, Bwana Yesu asifiwe. Kule nje, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ulikuwa ni wito wa kufuata. Mstari wa 19, endelea mstari wa 19. Anasema nami nitawafanya kuwa wavuvi wa nini? Wa watu. Amewaita sura ya 4, anawatuma sura ya 28 mstari wa 18 na wa 19. Kama mwanzoni alivyowaita mstari wa 18 na 19 sura ya 4, anawatuma sura ya 28. Maana yake kuna sura 24 ziko hapo katikati za kuchongwa, za kupikwa, za kutengenezwa. Kuna miezi ya kumsikiliza na kusikiliza sana. Kuna miezi ya kujifunza kwake sana. Kuna miezi ya kukaa chini uelewe tabia zake, uelewe maono yake, uelewe nini Mungu amemuitia, uelewe anamsikiaje Mungu, Mungu anamtumiaje, anaoperate vipi. Anasema Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Mstari unaofuata, kwa sababu hiyo sasa nawatuma. Mstari wa 19, basi enendeni sasa Mkawafanye mataifa. Hauruhusiwi kuwafanya wengine kama haujafanywa kwanza. You are not allowed to make others if you have not been made first. Ni mpaka utengenezwe kwanza ndio unapewa nafasi ya kutengeneza wengine. Wakati unaweza kuwa unasikia baba kwa nini asinitume, unasikia moto unawaka ndani, unasikia baba si aseme tu hata kesho niende, si aseme niende. Ujue kuna mwingine sasa hivi tunavyoongea aliitwa sura ya 4, sasa hivi iko sura ya 7. Mwingine yuko sura ya ngapi? Ya 7. Hasa wale hapa naongea na wale ambao Mungu amekuita ili utumike chini ya maono haya. Huko sura ya 7. Kazana. Kazana, inahitaji uvumilivu. Na Mungu afanyi kazi na watu wasiokuwa wavumilivu. Uvumilivu ni moja ya ishara ya kwamba una tunda la Roho ndani yako. Waebrania sura ya 6 mstari wa 12 anasema tuwe wafuasi wa hao ambao kwa imani na uvumilivu. Maana yake ufuasi unahitaji imani na uvumilivu. Tuwe wafuasi ambao anasema tu ili anasema ila msiwe wavivu. Unataka kuwa mfuasi, ondoa uvivu. Uvivu ndo watu wavivu ndo wanatafutaga shortcut. Mvivu ni mtu anayetafuta shortcut. Yaani hata namna yake ya kutafuta usingizi, bila sema mtu mvivu huwa anakunja mikono yake apate nini? Usingizi. Usingizi hautafuti kwa kunja mikono. Fanya kazi sana. Itafika mahali hautalazimisha usingizi kuja. Utakuja. Fuata mchakato. Anasema ila msio wavivu bali mkawe wafuasi wa hao wadhihirishiwa ahadi. Kwa njia gani? Maana yake hao watu walirithi ahadi na wenyewe kwa njia gani? Kwa imani na uvumilivu. Imani ni ile inakupa kuona kesho na unaamini ya kwamba ipo. Inakupa kuona yatarajiwayo na unaamini ya kwamba yapo na ni ya kwako na yatakuwa ya kwako. Na uvumilivu sasa utakusaidia ili imani yako isiishie njiani. Uvumilivu utakusaidia imani ulionayo ikupeleke kwenye matokeo ya kile ambacho umeamini. Ni vitu vinavyokwenda pamoja. Uvumilivu. Wengi hawana uvumilivu. Haya, nikuonyeshe tena jambo jingine haraka haraka. Watu wengi wanashindwa kukaa chini ya malezi kwa sababu ya malezi potofu ambayo wamekuwa nayo kuanzia kwenye familia. Na mwingine kuna mahali aliwahi kupata malezi ya kiroho, hayo malezi yakamvuruga vuruga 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 vuruga. Kila mahali ambapo kuna feki kuna original pia. Kila mahali ambapo kuna kibaya kuna kizuri pia kipo around. Kila mahali ambapo unaona kuna mtu anafanya kwa namna isiyo sahihi, kuna somewhere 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 kuna mahali mtu anafanya kwa usahihi zaidi. Na hata kama uliwahi kupitia changamoto ya kimalezi kwa wazazi wako wa kimwili au kwa wazazi wa kiroho labda uliwahi kuwa nao mwanzoni au walezi uliwahi kuwa nao mwanzoni, hiyo haimaanishi kwamba unapaswa kuepuka hii kanuni. Kanuni iko pale pale. Nikuulize swali, sema eh. Sema kwa sauti eh. Sema tena kwa sauti eh. Ukafeli darasa la 7, alafu ukaacha shule, alafu unataka kwenda form 4. Utakwenda form 1. Ukafeli darasa la 7, alafu hutaki kwenda kurudia ili ufaulu mtihani. Utakwenda form 1. Kwa serikali ya nchi fulani ambapo mambo yanaendelea kule siku hizi ni ya ovyo ovyo. Kwa hiyo kwenye ile nchi sasa wanaweza wakakupeleka ukaenda na hata ukawa waziri baadaye. Nirudi kwenye somo langu la malezi. Mambo yameujaza moyo wangu. Malezi potofu ya familia uliotokea. Kuna watu walipitia changamoto ya kimalezi kwa baba yao, na imefika mahali akimuita mtu baba anakumbuka ile picha ya baba yake jinsi alivyomfanyia. Anakumbuka picha ya mateso jinsi aliyopata kwa baba yake. Akimuita mtu mama, akiita tu mama, kwenye akili yake inakuja kumbukumbu ya jinsi mama yake alivyowahi kumwambia maneno mabaya na makali yanayomuumiza. Hii sio excuse ya kutokurudi kwenye malezi ya kiroho. Na kuombea leo upone katika jina la Yesu. Mpaka kule nje upone katika jina la Yesu. Nasema wote tupone kwa jina la Yesu. Wengine tu shida yao ni kutokutii. Hataki kutii, masuala ya kutii wao. Na kutokutii kwao kumeanza kwa kutokulitii neno. Very disobedient man. Kosa utii katika kila kitu. Hataki tu masuala ya utii. Na wengine ni kiburi, kiburi. Sema kiburi. Sema kiburi. Sema kama mimi ninavyosema kiburi.
Yaani kuna mtu hapo alipo na miaka kadhaa, kiburi alichonacho, kuna viburi vya aina kama tatu. Cha kwanza ni kiburi cha kuzaliwa, something inborn. Mtu anazaliwa nacho. Hiki unahitaji upako wa Roho Mtakatifu kudili nacho. Kwa sababu mtu anaweza akaokoka na bado anacho. Kiburi maana yake nini? Kiburi ni mtu ambaye anataka kuwa juu tu. Anataka kuwa juu tu. Ni mtu ambaye akijaribu unajaribu kumsahihisha, ni mtu ambaye anaona yeye akoseagi, anajua vyote. Ukijaribu kumsahihisha kwake ni changamoto. Yaani mtu mwenye kiburi ukijaribu kumsahihisha, kwenye akili yake tafsiri inayoingia sio unamsahihisha. Unamkemea. Unamwaibisha. Unamdharau. Ukijaribu kumuelekeza kwenye tafsiri yake inachoingia, umemuona ajui. Umemuona mshamba. Umemuona mjinga. Na hapo anakujadili, wewe ni nani wa kunielekeza? Wewe ni nani bwana? Utanielekezaje bwana? Hata hujaoa bwana, unaniambiaje? Unanifundisha neno la Bwana bwana, hujaoa bwana. Kiburi kimezidi. Kiburi mwingine ni kiburi tu, ni kiburi. Bila sema kiburi cha moyo wako kimekudanganya. Kiburi wa kinatembea na roho ya udanganyifu sana. Kwa sababu bahati mbaya ni kwamba hata wakati unaelekea kuanguka hautaona. Udanganyifu umepofusha fikra zako, hauoni. Mahali pengine nasema kiburi wa kinatangulia uangamivu. Kabla hujaona mtu ameangamia. Cha kwanza ni kati ya vitu ambavyo vinafanya Mungu ampinge mtu, wachana na dhambi kwanza. Dhambi ilifanya Mungu awakimbilie watu, akawatolea mwanawe pekee ambaye ni Yesu Kristo. Anasema Mungu wapinga wenye kiburi. Maana kati ya vitu ambavyo ni hatari kwa Mungu ni kiburi. Turudi hapa sasa. Nikupe mifano kadhaa ya watu ambao walifuata katika neno la Mungu. Mifano kadhaa ya watu ambao walifuata katika neno la Mungu au walitembea chini ya malezi haya ya kiroho au baba wa kiroho au ufuasi na kuambatana. Na huko nikiwa naongea nitakuwa na promosha pia na faida kulingana na muhusika ambaye nitakuwa namuongea. Sikiliza hili jambo la muhimu sana hasa kwenye nyakati tulizonazo. Hakuna jambo linaloachiliwa kutoka kwenye madhabahu ambalo sio kwa ajili yako. Sio kasema mimi nilikuja nikawa natarajia masuala ya uchumi, uchumi umejificha kwenye hili jambo. Kuna mambo ambayo ni msingi yanabeba mambo mengine. Wewe utakimbilia paa, baadaye utagundua hauna ukuta. Baadaye utagundua hauna msingi. I'm teaching you foundational things. Baba ameniambia niyazungumze haya kwa sababu ni mambo ya msingi yanayobeba hatima yako na yanaweza kuamua kesho yako. Mengine yale ni decoration. Wa kwanza kabisa ambaye nataka nimuongelee ni Lutu na Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa ni baba na Lutu alikuwa ni mwana. Ibrahimu alikuwa ni baba na Lutu alikuwa ni mwana. Ibrahimu alikuwa ni baba na Lutu alikuwa ni mwana. Ibrahimu hakumzaa Lutu kimwili. Ibrahimu na Lutu walikuwa na uhusiano wa mtu na mjomba wake. Mtu na mjomba wake. Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa pili, sauti ya Mungu. Ibrahimu anaisikia sauti ya Mungu. Anasema Bwana akamwambia Ibrahimu. Baba wa kiroho huyu Ibrahimu, sifa yake ya kwanza, ana mahusiano na Mungu. Na kwa sababu ana mahusiano na Mungu, anaweza kuisikia sauti ya Mungu. Unaona sasa huko nitakuwa pia napitisha za baba wa kiroho. Ukiona baba huyo baba unayemfuata anasikia sauti ya Mungu, ana mahusiano na Mungu. Fuata. Anasema akawa anamsikia Mungu, akamwambia toka wewe katika nchi yako, nenda katika nchi nyingine. Mstari unaofuata, mstari wa pili, anasema nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Tunamfuata baba wa kiroho ni mtu ambaye amefanywa na Mungu. Sio mifungo. Mifungo inaweza ikawa ni njia ya kutunza kile ambacho Mungu alimfanya awe. Lakini maombi mengi yanaweza ikawa ni njia ya kutunza kile ambacho, na ndio maana hata akiacha kuomba, as long as hajamwacha Mungu. Alikuwa anaombaga masaa 12, sasa hivi anaomba masaa 3, sio kasema amepoa. Alifanywa tayari na Mungu. Hivi mfano baba yako, nikuulize, baba yako wewe sasa hivi anaweza kuwa na miaka 60 70, hawezi kupiga push up. Amebadilika kuwa baba yako. Ila alipokuwa kijana alikuwa anaweza kupiga hata 20. Chap chip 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 chip. Sasa hivi hata 5 ukimwambia 5 ni shughuli. Ila hujabadilisha baba. Bado unaringa naye na unatamba naye. Sema katika jina la Yesu, baba yangu nitaringa naye na kutamba naye kwa jina la Yesu.
Haubadilishi eti kwa sababu ameacha, alikuwa anaongozaga ibada za maombi sana. Sasa hivi ibada zake zimekuwa za neno sana. Wewe ulikuwa mshirika, hukuaga mwana. Wewe ulikuwa mshirika na ulikuwa sio mshirika, ulikuwa ni mdau wa maombi. Kwa hiyo ulikuja sio kwa ajili yake, ulikuja kwa ajili ya anachofanya. Unajua kwenye maisha kuna aina kama tatu za watu. Kuna watu wanakuja kwako kwa ajili yako. Na watu hao hata ukipitia nyakati ngumu hawaondoki. They are there for you. Yesu anawaambia wanafunzi wake kitabu kile cha Luka sura 22 mstari wa 28. Anasema ninyi ndio mliodumu pamoja nami, hamkuniacha wakati wote, kwenye nyakati zote zilizopitia mlibaki. Mwanzoni wanafunzi wa Yesu walibakia na Yesu kwa sababu ya neno la uzima. Lakini baadaye kuwa tu neno la uzima, baadaye waliamua tuko tayari kufa na wewe, tuko tayari kusulubiwa na wewe, tuko tayari chochote na wewe. Ni bora chochote na wewe kuliko tuache au kuliko tuache kufuata. Anasema ninyi ndio mliodumu pamoja nami katika majaribu yangu. Lakini kuna aina ya pili ya watu wako na wewe kwa sababu ya ulichonacho au nafasi ulionayo au fedha ulionayo au cheo ulichonacho au upako ulionao. Na hawa ni wa kuishi nao kwa makini, kwa sababu ili uweze kuwatunza lazima utunze kilichowaleta. Alikuja kwa sababu wewe ni mdau wa gazeti la Nipashe. Ili mtunze mahusiano yenu lazima uendelee kusoma gazeti la Nipashe na muendelee kupiga story vile vile kama ilivyokuwa mwanzoni. Lakini kuna watu wanakuja kwako kwa sababu ya msimu. Na hao hawana tofauti na wale wengine. Kuna watu wanakuja kwa sababu ya msimu. Yesu alikuwa na wanafunzi wake waliokuja kwake kwa ajili yake, alikuwa na watu wanakuja kwa ajili ya mikate, na alikuwa na watu wanakuja kwa ajili ya msimu kama akina Simoni. Kazi yake ni kubeba msalaba tu. Kama akina Yusufu Arimathaya, kazi yake ni kununulia kaburi tu. Tukasema, oh Bwana, mbona alivyoumwa hamkuchanga, amekufa ndo mnatoa hela nyingi za makaburi. Kuna watu hiyo ni kazi yao, waachie. Ni akina Yusufu Arimathaya. Na wenyewe pia wana thawabu yao kwa Mungu. Eti wao alivyokuwepo pale alikuwa anasulubiwa, mbona pale hamkumsaidia mkampeleka hospitali? Watu akina Yusufu Arimathaya hawataomba mwili wako ukiwa unapigwa viboko. Utapigwa, damu zitavuja, utaisha, utakufa. Wao wanakuja kuomba mwili wako. Tupe tukazike. Mbona wakati napitia changamoto mlikuwa sio watu wa huo msimu. Sio watu wa hayo majira. Ibrahim sasa, Ibrahim alikuwa ni mtu anaweza kumsikia Mungu, lakini pia alikuwa amefanywa na Mungu kuwa taifa kubwa. Maana moja ya sababu ya pili ya kumfuata mtu yoyote au baba wa kiroho ni kuangalia Mungu amemfanya kuwa nani. Ana vitu gani vya kiungu vimewekwa ndani yake. Mungu ameweka nini? Kuna upako wa aina gani umewekwa ndani yake? Wewe ukimwangalia baba yetu unaona nini Mungu ameweka ndani yake? Lazima uwe na huo ushawishi wa ndani ya kwamba mimi namfuata kwa sababu amefanya kuwa taifa kubwa. Hata leo ikitokea Ibrahim vyovyote nachokifuata ni kwa sababu ya kile Mungu amekiweka ndani yake. Na karama za Mungu hazina majuto. Maana yake tafsiri za Biblia zinasema they are irrevocable. Maana yake Mungu akishatoa achukui. Ibrahim hata akilala na kijakazi wake bado ana ule upako wa kunini? Wa kuwa baba wa mataifa. Si mke wake alimwambia ulale na kijakazi? Mungu aliondoa hiyo neema juu yake. Ilikuwa ni makubaliano yake na mke wake. Hilo ni kosa kwake yeye na Mungu, yeye na Mungu watadili kwenye hilo eneo. Ila mimi namfuata kwa sababu kuna kitu fulani Mungu amefanyeje? Amekiweka ndani. Hicho ndio kinachofanya nimfuate. Hii ni ngumu, mtanielewa, lakini tunapoelekea. Rudi pale sasa. Kingine anasema nimekubariki. Maana yake tunamfuata baba kwa sababu ya mbaraka wa Mungu ulioko juu yake. Anasema nimekubariki na nimelikuza jina lako. Mtu ambaye jina lake limekuzwa ndio Mungu ambaye atamtumia kukuza majina wengine. Tanzania kuna mtu ambaye jina lake limekuzwa. Na anasema tena Tanzania kuna mtu ambaye jina lake limekuzwa. Na sio muda mrefu utasikia mbingu zikimtangaza huyu ni mwanangu mpendwa wangu tunayependezwa naye katika jina la Yesu. Na hakuna kumzuia Mungu kumtangaza mtu ambaye anavutiwa naye. Hata watu wote wangemchukia, hata watu wote wangejifanya wako busy, watasikia tu. Mungu alimtangaza Yesu mara tatu. Wengi wanajua mara mbili. Mara ya kwanza alimtangaza kwenye Mathayo sura ya 3 mstari wa 16 na 17. Anamtangaza baada ya kubatizwa, anasema huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Mathayo sura ya 17 mstari wa kwanza na kuendelea. Anamtangaza mara ya pili akiwa mlimani anaomba mbele ya mitume na wanafunzi. Anasema huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Mara ya tatu ni kwenye kitabu cha Yohana, mbingu zinafunguka.
Yesu anasema Baba, litukuze jina lako. Mbingu zinafunguka, inasikika sauti. Wengine wanasikia ngurumo, wengine wanasema ni malaika amesema naye. Baadaye Yesu anasema hii sauti haikuja kwa ajili yangu, ilikuja kwa ajili yenu. Ilisemaje? Ya kwamba nimelitukuza na nitalitukuza tena. Kwa hiyo hata umpinge mtu ambaye Mungu amemtuma, Mungu ataendelea kumtambulisha. Sio wewe unayeamua Mungu amtambulishe nani. Samueli ameenda nyumbani kwa mzee Yese, anakuta watoto wa Yese pale. Kuna watu ambao Samueli alikuwa anavutiwa nao prophetically. Yaani ni nabii. Kuna wakati nabii, kuna watu anavutiwa nao, anavutiwa nao, anavutiwa nao. Lakini ikifika muda wa Mungu kumtangaza mtu, sio anayevutiwa na nabii, ni yule ambaye Mungu anavutiwa naye. Mafuta ya Mungu hayaendi kwa mtu ambaye mimi navutiwa naye, yaani kwa mtu ambaye Mungu anavutiwa naye. Ndio maana katika kumfuata mtu wa Mungu, struggle pia kumpendeza Mungu. Kuna watu wanafuata, anaangania kumpendeza mtu, kumpendeza mtu, ukifika muda wa kuinuliwa utabakia pale pale. Utakuwa kama yule mwana mkubwa aliyebakia nyumbani. Anasema Baba, niko nawe siku zote. Struggle kumpendeza mtu Mungu, alafu pili ndio uje kwa huyo mtu wa Mungu, kwa sababu ni utaratibu umekaa hivi. Luka sura ya 2 mstari wa 52, yule mtoto akakua, alafu amejaa hekima, akazidi kumpendeza Mungu kwanza na baadaye wanadamu. Tunaanza na Mungu kwanza, baadaye tunakuja wanadamu. Anasema Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu kwanza. Mungu, ukifika muda wa kuinua, unaweza ukawa ni mtu wa karibu na Baba kama umpendezi Mungu. Bro, dada yangu, kaka yangu na ndugu yangu yuko mahali hapa, muda wa kuinuliwa ukifika, hauinuliwi kwa sababu umekuwa karibu naye. Unainuliwa kwa sababu pia na Mungu pia katika kumfuata ulikuwa unamfuata huko unampendeza. Ndio maana pia unapofuata ongeza pia maombi, unapofuata ongeza utakatifu, unapofuata ongeza mifungo, unapofuata ongeza kujidhabihu, unapofuata ongeza neno, ongeza maarifa, ongeza ujuzi ndani yako. Ili muda wa kuinuliwa ukifika usiwe sababu ya kunyosha vidole. Hey, kwa nini tu huyu? Kwa nini tu huyu? Kwa nini tu huyu? Kwa nini tu huyu? Ni kwa nini tu huyu? Kwa sababu hujataka kumpendeza Mungu. Utashindana na watu ambao Mungu anawainua kwa sababu kuna kitu hujaqualify kwa Mungu. Nikuulize, wale kaka zake na Daudi walikuwa na moyo au hawakuwa na moyo? Walikuwa na moyo. Ila mioyo yao ilikuwa mpendeze nani? Mungu. Kwa hiyo moyo unao, tafuta hicho cha kumpendeza Mungu. Sema katika jina la Yesu. Mpaka kule nje sema katika jina la Yesu. E Bwana, nisaidie nikupendeze katika kila jambo na siku zote za maisha yangu kwa jina la Yesu. Lutu alivyofuata Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 13 mstari wa kwanza hadi wa 5, anasema Lutu akaambatana na Ibrahimu wakatoka pamoja naye katika ile nchi, wakaingia katika Ibrahimu alipotoka tu Mwanzo sura ile ya 13 mstari wa kwanza anasema mstari wa kwanza, Mwanzo 13 mstari wa kwanza anasema Ibrahimu akatoka akaenda kule ambapo Mungu alimwambia. Abrahamu akapanda kutoka Misri na mkewe na kila alichokuwa nacho na Lutu pamoja naye. Maana Lutu alikuwa anaambatana, Lutu alikuwa anafuata. Lutu baba yake anapokwenda unakwenda, baba yako anachofanya unafanya, anapokuwa unakuwa. Hata kama hauwezi kuwa physically, kuwa hata kwa njia ya mtandao. Unafuatilia, unafuatilia. Tuna watu wavivu sana. Yaani unajua asilimia kubwa hata watu wanaobarikiwa hata na mambo yanaendelea hapa, wengi wanafuatilia kutoka mbali. Wengine hata sio wana IBC. Hilo wana IBC hata kumuuliza wiki hii ni ibada gani kwa inaendelea kwenye mitandao ya baba, hajui, hajui. Mbaraka wako umejificha kwenye mafundisho yake. Kuna majibu na yatafuta yamejificha kwenye mafundisho yake. Anasema Lutu naye pamoja naye mpaka kusini. Tena mstari wa pili. Mungu akamfanikisha Ibrahimu. Anasema Ibrahimu akawa tajiri wa dhahabu, wa fedha na mifugo. Mstari wa 3. Angalia mambo haya kuishia kwa Ibrahimu. Akaendelea akasafiri kutoka kusini mpaka Betheli. Ukiona baba yako anafanikiwa usio na wivu, endelea kusafiri naye. Amefanikiwa, amepata kitu fulani, amepata nyumba, hujapata. Usiumie ndani, endelea kufuata kwa sababu kadri unavyozidi kufuata, vinavyomfuata baba yako vitakufuata. Nimesemaje tena? Kadri unavyozidi kufuata, vinavyomfuata baba yako vitakufuata. Na hata kama ni watu wanamfuata, nyie mngenisikilizaje leo kama nisingemfuata baba? Jiulize. Jiulize. Na kule nje jiulize. Nani angekuwa ananisikiliza hapa kama nisingekuwa na mtu ninayemsikiliza na huyo mtu akanipa watu wake wanaomsikiliza ili wanisikilize? Jifunze hata kwangu. Nani? Unajua wewe leo unaniamini kirahisi, ila ungekutana na mimi ambaye hata ningekuwa hivi nilivyo, yani hivi nilivyo navyo ninavyo, ila tu ungekutana na mimi unifahamu. Hamna mtu ambaye amenitambulisha kwako ambaye unamwamini. Usingeniamini. Kwanza ungeniona kama hivi, hebu anza kunichambua, una kasoro za haraka haraka.
Tayari una kasoro za haraka haraka. Haka kijana haka kanaonekana kaka kijana, alafu sasa ni kijana, lakini kuna mtu amekaambia kwa matamko watu wakusikilize. Ujasiri wangu wakati zote napoenda kwenye ibada zote au makongamano yote au mahali popote, hata nikutana na watu wazima kiasi gani, nikutana hata na watumishi wakubwa kiasi gani, na waheshimu. Ila nakumbuka matamko ya baba yangu, alisema kama watu wanavyonisikiliza na wewe utasikilizwa. Na hicho ndo kinacho, yani nikiingia kuna mahali naenda kusimama, mimi usifikiri siogopi, kuna majukwaa naenda kusimama naogopa. Siku moja naenda kwenye ibada moja nikakutana na watu wazito pale, wote ni mababa zangu. Halafu na mimi eti niko pale nikasema, Mungu, ni umenituma nije kujifunza au nije kuhubiri? Yaani nikiangalia pale wote wamejaa, kama kuna maombi yupo, kama kuna maneno yupo, kuna miujiza. Nikasema nitafanya nini sasa hapa? Halafu nikakuta ndugu mmoja pale anaporomosha vitu. Nikakuta pale mchungaji mmoja wa kanisa la Pastor Chris Tanzania yuko pale anaporomosha vitu, ndo ametangulia session ya kwanza. Hey! Sema leo pamekucha. Baadaye nikiwa nawaza waza nikakumbuka ile baba yangu aliniambia. Mimi huwa nakumbuka yale matamko yote baba ananitamkiaga. Mimi huwa wakati mwingine kama kwenye mtandao nakataga naweka kwenye simu yangu. Kuna wakati najikumbusha ya kwamba baba yangu alisema hivi, na kama ni hivi ndivyo inavyokuwa. Kwa sababu yeye akisema huwa inakuwa kweli. Nikajikumbusha baba alisema watu watanisikiliza kama wanavyomsikiliza. Nikajiuliza tena swali la pili. Je, baba angekuwepo hapo angemsikiliza? Ndio, angemsikiliza. Nikapata ujasiri nikatupilia off pembeni. Muda wangu ulipofika nikasimama. Nilibonda, sema mchungaji alibonda. Nilibonda kiasi kwamba nimeshuka hapo, wale wengine hawakuendelea kitu. Wakasema huu ni muda tuombee tu watu. Tuombee tu watu. Na sasa mimi kwa unyenyekevu nikawarudishia mic, sasa ombeeni watu. Nimewarudishia baada ya dakika chache, wakanirudishia tena mic. Lakini wamenirudishia baada ya kufanyeje? Lazima pia uwe na akili. Lazima pia uwe na akili. Akili zako ziwe zinafanya kazi vizuri. Halo, Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukijikuta unavutiwa kunisikiliza mimi, usije ukasema ni kwa sababu ya maombi. Mimi nilikuwa naomba, ila kuna mtu amefanya niaminike na wewe unisikilize. Na mtu huyu akiongea sio ulimwengu wa mwili tu unakusikiliza, na ulimwengu wa roho pia. Na wewe usikilizwe kwa jina la Yesu. Na wewe upokelewe kwa jina la Yesu. Kama Baba alivyonitamkia, natamka na kwako upokelewe kwa jina la Yesu. Usaidiwe na watu kwa jina la Yesu. Watu wakufuate kwa jina la Yesu. Kama ni biashara yako ifuate kwa jina la Yesu. Kama ni huduma yako ifuate kwa jina la Yesu. Hata wana praise wakiwaga hapa nawaambia madhabahu hii ambayo mimi baba amenipa nisimame, ndio wote tunasimamaga hapa. Ila tu tofauti, mimi kuna matamko yako juu yangu. Yaani sasa wote tukasimama mahali pamoja, ila namna yetu ya kupokelewa na kuonekana sio moja. Nini mimi kinanisaidia? Kuna blessing, kuna baraka. Mstari wa 3, 13, mstari wa 3. Mstari wa 3 anasema yule ndugu akafuata naye, mahali pake walipokuwa. Twende mstari wa 4 unafuata. Mstari wa 4. Anasema napo palikuwa na madhabahu. Haya, twende mstari wa 5. Mstari wa 5 nataka uone mafanikio ya Lutu. Anasema na Lutu aliyesafiri pamoja na Ibrahim. Lutu aliyesafiri pamoja na Abraham. Naye alikuwa na nini? Na makundi ya ng'ombe na kondoo na hema. Endelea kufuata mpaka umekuwa nayo. Lutu alifuata. Baadaye Lutu alifanya kosa. Baada ya kufanikiwa, watoto wengi wanafanyaga kosa la Lutu. Wanafanya kosa la kuacha kwa sababu wamefanikiwa. Ninaandika kitabu kinasema sasa niko tayari kulelewa. Nimeandika pale makosa kama 33. Na miongoni mwa kosa ni kosa la kuacha wakati ukiwa, na kuelezea hapo kwa sababu na summarize sasa. Ni kosa la kuacha ukiwa umeshafanikiwa. Alikuombea sana. Alisimama nawe sana wakati ukiwa na changamoto, wakati ukiwa na madeni. Sasa hivi biashara imepenya, huduma imekwenda, maisha yako yamevuka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine, unaacha. Wanasema siku hizi ana neno langu tena. Siku hizi naona anahubiri mahubiri tu ya siasa tu. Geukia jirani yako. Mwambie ya siasa tu. Mgeukie tena mwambie ya siasa tu. Kwa sababu una lile sikio la kumsikia kama mtu wa Mungu, utasikia ya siasa. Bila ukikaa vizuri katika hayo, wakati anakemea wengine waache kule serikalini, utakumbuka nawe kuna eneo una struggle, utarekebisha hapo. Lutu akafanya kosa la kuacha. Kosa hili pia alifanya mwana mpotevu. Baba yake baada ya kuwekeza vitu vingi ndani yake na kumpa sehemu ya mali, akaacha akaondoka, akaenda nchi ya mbali. Sema katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu nisaidie nisiache.
Sema kwa imani na kwa sauti katika jina la Yesu. Ee Roho Mtakatifu, nisaidie nisiache katika jina la Yesu. Ukienda sura ya 14 utaona Lutu alitekwa na watu baada ya kuacha, alitekwa na watu, alitekwa na watu baada ya kuacha. Alivyotekwa na watu, baba yake wa kiroho yule ilibidi aje ampiganie tena. Ibrahimu akatuma vijana wake wengine wakamsaidie. Kutuma vijana wakaenda vijana 318 wakamsaidia Lutu akarudishiwa vitu vyake. Baadaye tena malaika anakuja anataka kuangamiza Sodoma na Gomora. Lutu naye yumo mule mule na familia yake. Inabidi baba yake tena Ibrahimu arudi tena mbele kwenye magoti tena. Alafu kuna watu mnataka mchezo hapa. Sasa hivi umepata hata mbegu utoi. Tunakwambia mbegu ya baba Jumapili utoi. Mbegu utoi. Tunakuhimiza, tunakuhimiza. Kama vile tunataka hela yako wakati tunataka uendelee kupokea baraka ulizopokea mwanzo. Ibrahimu anarudi tena kwenye magoti. Ibrahimu unaweza usimuone wakati malaika wanakuokoa ukafikiri wewe uliokolewa kwa sababu una bahati wakati malaika wanakuokoa. Wakati ni Ibrahimu alikuwa mahali pa siri. Yuko pale anasema Bwana wakipatikana hata watano, wakipatikana hata wawili, wakipatikana hata sita, wakati wanakadiria wale wafanyakazi wa Lutu walikuwaga 50 wakati anaondoka. Ngoja nianzie hapa kwenye 50. Bwana wakiwepo 50. Lutu amepoteza wafanyakazi. Kwa sababu Lutu alikuwa hawasiliani tena na baba yake wala hamtumii ripoti wala taarifa. Umetumwa ukachunge tawi utumie hata ripoti taarifa. Haya, sawa, tuachane na huko turudi hapa. Kwa hiyo anasema hebu nipunguze kidogo, nipunguze hapo 5. Punguza hapo 5. Baba 45. 45 hapo. 40 hawapo. 35 hawapo. 20 hawapo. 5 hawapo. Tuishie hapo. Sasa nikafika mahali nikagundua hata Lutu naye haipo. Kwa rehema za Mwenyezi Mungu ikabidi Mungu akamsaidie Lutu. Lutu na mke wake na watoto wawili waliokuwa nao. Lakini bado hata hapo Lutu anapoteza mke. Cha mwisho pia anapoteza watoto kwa tabia. Wa pili ambaye alifuata, ambaye nakusomea hapa, ni Yoshua. Musa alikuwa ni baba wa kiroho, Yoshua alikuwa ni mtoto wa kiroho. Musa alikuwa ni baba wa kiroho, Yoshua alikuwa ni mtoto wa kiroho. Musa alikuwa ni baba wa kiroho, Yoshua alikuwa ni mtoto wa kiroho. Kitabu kile cha Hesabu sura ya 11 mstari wa 28. Hesabu 11 mstari wa 28. Hesabu 11 mstari wa 28. Naomba kanisa tusome kwa sauti. 1, 2, 3, twende. Hapana, hiyo sio sauti yetu wote. Baka kule nje. 1, 2, 3, twende. Yoshua mwana wa Nuni ni mtoto wa mzee Nuni kimwili. Mtumishi wa Musa. Sio kwamba Yoshua, unajua kuna ile kwamba baba, sisi ni watumishi katika shamba la Kristo. Wewe ni mtumishi baba na mimi ni mtumishi baba. Yaani kuna ile unataka kumuonyesha kwamba na wewe bwana aliyekuita ndo ameniita na mimi bwana. Mambo gani bwana? Iweje leo nipangie cha kufanya, uniambie fanya hivi, niambie fanya hivi. Yoshua alikuwa mtumishi wa Musa tangu ujana wake. Akasemaje? E Bwana wangu Musa, uwakataze. Nachotaka ukione kwamba tangu ujana wake. Maana yake ni kwamba uliye hapa usipoteze hata wiki moja tena. Baada ya hapa jisubmit chini ya malezi na ukae kwa uaminifu na kwa utulivu. Tangu ujana wake. Yoshua moja ya asili ya kufanikiwa kwake mapema. Hata leo akitokea hapo kamuuliza, atakwambia tangu ujana wangu kuna kitu nilikuwa nafanya. Kuna mtu nilikuwa namfuata. Tangu ujana wangu kuna mtu nilikuwa namfuata. Na Yoshua alidumu. Hapo kusema tangu ujana wake, wakati huo alikuwa anaelekea uzee uzee huko sasa. Alidumu na mtu mmoja kwa muda mrefu. Makosa ya Musa mengine akina Miriam na Haruni wanaona waziwazi na wanasema waziwazi. Yoshua hajawahi kuacha. Anafuata tangu ujana wake. Musa kuna wakati anapandwa na hasira na Yoshua anajua hapa Musa ametumia hasira. Aliambiwa aseme, amepiga. Fuata. Ndani ya kila mtu wa Mungu kuna mtu. Ni mtu kwanza kabla hajawa mtu wa Mungu. Yaani hata unaposema huyu ni mtu wa Mungu, umeanza na nini? Mtu. Alafu pili ukafuata wa nini? Wa Mungu. Kwa hiyo ni mtu lakini anayesaidiwa na Mungu. Ni mtu ambaye anaendelea kutengenezwa na Mungu. Ni Mungu amechagua mtu. Yaani usije ukafikiri kwamba mtu wa Mungu ni Mungu ameshuka. Ni Mungu amechagua mtu akaamua huyo mtu awe mtu wake na huyo mtu akaitwa mtu wa. Kwa hiyo yupo pia kwenye karakana anatengenezwa. Sitetei dhambi hapo. Sitetei dhambi hapo. Najaribu kuambia wakati mwingine usizuiliwe na madhaifu ya kawaida ambayo haiwezi kuzuia mtu asiende mbinguni.
Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza. Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza. Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza. Twende kwa haraka haraka. Yoshua sura ya kwanza ule mstari wa kwanza. Yoshua sura ya kwanza ule mstari wa kwanza. Anasema hivi: ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni. Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni, mtumishi wa nani? Mungu anamhitaji Yoshua. Yoshua mwana wa Nuni, mtumishi wa nani? Mtumishi wa nani? Usijisikie vibaya kuitwa mwana wa baba fulani. Huyu bwana ni mtoto wa Kabigumila. Wasikia watu wanasema huyu bwana ni mtoto wa Kabigumila. Usijisikie vibaya. Kwa sababu hata Mungu angekuja inawezekana angekuita hivyo hivyo. Wewe mtoto wa Kabigumila njoo hapa. Sema nafurahia kulelewa. Sema nafurahia malezi. Nataka hili jambo lifuate kwa kufurahi toka ndani ya moyo wako. Mtumishi wa Musa akasema, Mungu hapa anaongea na mtumishi wa mtumishi wake aliyekufa. Na bado Mungu atakuheshimu. Kuwa chini ya mtu bado Mungu atakuheshimu. Na yule Mungu anayesema na huyo mtu, kuna muda utafika ataanza kusema na wewe kama ukifuata vizuri. Kuna wakati unajua unapofuata pia kuna namna mbili za kumsikia, na ambayo itakuwa inafanya kazi sana ni ile ya kumsikia Mungu kupitia huyo mtu. Mungu atakuwa Samueli anamsikia Mungu kwa sauti ya Eli. Anasikia Mungu anaita, anamfuata Eli. Usifikiri Samueli alikuwa mjinga. Samueli anajua protocol kwamba Mungu ataongea nami kwa sauti ya baba yangu. Mungu ameniita, inawezekana kama ameniita kuna maelekezo ameshampa baba yangu. Akaenda mara ya kwanza baba yake hajapewa. Mara ya pili baba yake hajapewa. Mara ya tatu baba yake akamwambia sasa akija sema hivi na hivi na hivi. Unaweza ukamsikia Mungu kupitia baba yako, au baba yako anaweza kawa pia amebeba hekima ya kukusaidia ujue namna ya kumsikia Mungu. Kwa hiyo ni Isaya atakuwa sauti ya Mungu kwako, au pia akakufundisha namna ya kumsikia Mungu. Vyote anavyo. Je, wewe unamsikia Mungu ukimsikia baba? Au unatoka unasema, leo baba amechapia sana kwenye ibada leo. Pale kwenye 30 30 amesema 30. 30 ndio kitu gani? Pale kwenye lala ameweka rara. Rara, rara, rara. Sasa baba anachanganya rara, rara, rara kitu gani? Sawa, mwalimu wa Kiswahili huko kwenye interview. Kazana. Ulielewa lakini mpaka ukosoe lazima wewe ulifanyeje? Ulielewa. Kama ulielewa ishia hapo. Twende tena. Anasema mtumishi wa Musa, Mungu akaanza kuongea na akamtumia Yoshua. Twende tena. Twende tena. Andiko lingine tena la mwisho, kitabu kile cha Kutoka 24 mstari wa 13. Kutoka 24 mstari wa 13. Ona, hii ni mojawapo ya udhihirisho jinsi ambavyo Yoshua alikuwa anatembea na Musa. Anasema Musa akaondoka na Yoshua mtumishi wake, wakapanda kwenda mlimani kwa Mungu. Baba ni mtu anayekupandisha kwa Mungu. Baba ni mtu ambaye anakusogeza karibu na Mungu. Baba ni mtu ambaye anachochea ushirika wako na Mungu. Anaamsha ule utu wako wa ndani. Ukimsikia unasikia kuamka. Ukimsikia unajisikia kuishi maisha matakatifu. Ukimsikia unajisikia kuacha dhambi. Ukimsikia unajisikia kuacha uvivu uanze kusoma vitabu. Na mpaka unaweza kumsikia baba alafu kabakia kawaida, labda kama umeanza kumzoea. Ila kama hujamzoea ukimsikia kuna kitu utajisikia kubadilisha, kuna kitu utajisikia kuchochea, kuna kitu utajisikia kuongeza. Kuna namna tu, kuna namna tu, kuna namna tu. Nilikuwa nadhaniaga kwamba nimeshasikiliza jumbe zote la baba, ila kila ukisikiliza ujumbe hata kama ni ule ule kuna kitu kipya unapata. Kila ukisikiliza, na wakati mwingine inaweza kuwa maneno ni yale yale, lakini kuna katabia unagundua haka tabia kameanza wiki hii haka. Na baada ya kusikia ujumbe haka tabia nikakushughulikia. Unaanza kufanyia kazi. Ishara ya kwamba umepoteza heshima kwa baba yako na umeanza kumzoea ni kutokupata chochote akiwa anahudumia. Kutokupata chochote. Yaani unakuwa mshabiki kwenye ibada. Tididi, makofi, tididi, tididi, tididi. Tuliruka sana kwenye ibada, tulicheza sana, tulishangilia. Ah, baba leo ameupiga mwingi sana. Nini umeondoka nacho kwenye ibada? Ah, kwa kweli si nani sana, ni mambo mengi, ni mambo mengi, lakini tulichangamka sana. Hujaondoka na kitu wewe. Hujaondoka na kitu. Ukiondoka na kitu unakuwa unajua. Ukiondoka na kitu unakuwa unajua. Anasemaje? Akaondoka naye akampandisha kwa Mungu. Kwa hiyo lazima awe anakusaidia unapanda kwa Mungu. Na hapa walifunga siku 40. Musa alipiga 40. Funga. Ukirudi kule nyuma alikuwa anafunga. Yoshua anaenda naye, ukienda mbele anafunga. Yoshua alikuwa mifungo mingi ambayo Musa alikuwa anaifanya na Yoshua alikuwa anaenda, ila hataji pale. Yoshua alikuwa anaenda, alikuwa nyuma nyuma, anaenda. Anakaa pale.
Anamsubiri Musa, anakuwa kwa ajili ya Musa. Musa anamtuma. Naomba nikutajie haya mambo, naomba nikutajie haya mambo, andika haya mambo, andika haya mambo. Unamjuaje? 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 Unamjuaje mwana wa kweli? Unamjuaje mwana wa kweli? Andika haya mambo kama manne haraka haraka. Unamjuaje mwana wa kweli? Unamjuaje mwana wa kweli? Cha kwanza ni yule anayefuata siku zote. Lazima awe anafuata. Lazima awe anafuata. Na hii kufuata siku zote ni yule mwana mkubwa yule wa nyumbani anamwambia baba, mimi nimekuwa pamoja nawe siku zote. Nimekuwa pamoja nawe siku zote. Nadhani Luka 15 mstari wa 30. Luka 15 mstari wa 30. Lazima uwe naye siku zote. Lazima uwe naye siku zote. Lazima uwe naye siku zote. Baba, mimi nimekuwa pamoja nawe siku zote. Tukele andiko haraka haraka. Alafu cha pili 15:30. Anzia mstari wa 29. Mstari wa 29. Anamfuata baba yake, akamjibu baba yake akasema, tazama mimi nimekutumikia miaka mingapi hii wala sijakosa amri yako. Lakini huyu mwana wako alipokuja, maana mimi nimekuwa na wewe siku zote, niko na wewe siku zote, nimekaa na wewe siku zote. Hakuna mabadiliko. Cha pili, uwe unapatikana, availability. Uwe unapatikana. Uwe unapatikana. Upatikane ili utumwe. Upatikane ili utumwe. Na wengine hapatikani kabisa, unataka kumwagiza afanye kitu, kumwelekeza afanye kitu, hapatikani kabisa. Very busy. Uwe unapatikana, availability. Baba akisema, hey, kuna kitu cha kufanya, uwepo. Kuna watu wana excuses nyingi mpaka kwenye masuala ya hatima zao. Unajua moja ya kitu kilifanya Yakobo akawahi baraka zake kabla ya Esau ni kupatikana, na alipatikana kwa haraka na akafanyia kazi kwa haraka maelekezo. Leo baba anaweza akanituma mimi. Baba anaweza akanituma mimi. Akaniambia, mwanangu, hebu mshangilie Mungu kwa ajili ya mama yetu, fanya vizuri. Na ikiwezekana usimame kabisa. Simama ushangilie vizuri, fanya vizuri, fanya vizuri, fanya vizuri. Wewe, mbona kama hujaelewa nilichokuwa nakufundisha, fanya vizuri. Do it and do it well. Ni bora usifanye kama hutaki kufanya vizuri. Amen. Amen. Bas. Unaweza ukakaa sasa. Uwe unapatikana, ukihitajika uwe available. Lakini jambo lingine ni hiyo submission, kujitiisha chini. Sio tu uwe unafuata, uwe kubali kujitiisha. Sio unakuwepo wewe ndio unaitoa maelekezo, wewe ndio unaelekeza. Wewe ndio uwepo, lakini ujitiishe chini ya maongozi yake. Nyenyekea. Mtu anayenyenyekea nikwambia ni mtu ambaye yuko tayari kusikiliza, ana sifa zile za Ayubu. Anakubali kuelekezwa, ni mwelekevu, anakubali kuelekezwa, anakubali kukosolewa, anakubali kusahihishwa, anakubali kuonywa, anakubali kusaidiwa mahali ambapo anaona hawezi. Na ukiona mtu anahitaji msaada au anaomba msaada, ni ishara ya mtu mnyenyekevu. Mnyenyekevu ni mtu ambaye anajua pia wapi hawezi na anamhitaji nani ili amsaidie aweze kuweza. Na anamfuata, anahitaji msaada. Naomba kwa mara nyingine tena simama tumshangilie Mungu kwa ajili ya askofu wetu Bishop Ibrahim Mwamasi. Fanya vizuri, fanya vizuri, fanya vizuri. Kama hutaki kufanya, weka mikono mfukoni. Ila kama unataka kufanya nisikie unafanya vizuri, ongeza tena na vigelegele na shangwe na nderemo. Haleluya! Haleluya! Majeshi, majeshi. Sisi tu ishara. Umeshasahau. Sisi tu ishara, sisi tu ajabu. Sisi tu ajabu. Majeshi, majeshi. Ukae sasa kwa dakika chache. Ukae sasa kwa dakika chache. Kwa hiyo cha pili ni hiyo, ukubali kunyenyekea na kujitiisha. Cha tatu, mheshimu. Heshima, na heshima hii, heshima ya kweli haizaliwi kwa yanayoonekana nje au haidhihiriki kwa yanayoonekana nje. Inazaliwa kutoka ndani ya moyo, na ikitokea ndani ya moyo nje kutafuata. Mithali 23 mstari wa 7 anasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Anakuambia tule tunywe, hicho kipengele mimi ndo nakitaka. Anakuambia tule tunywe, ila mioyo haiko pamoja. Ufuasi ni swala la mioyo na sio swala la nje kwanza. Mioyo ndio itafanya nje tufuatane. Nje, na ikianzia kutoka kwenye moyo hakuna kitu kinaweza kututenganisha hapo. Tokee ndani. Kwa hiyo heshima hii ni heshima ya kutokea ndani. Sio ukimwona unashuka, lakini akiwepo unapanda. No. Heshima kutoka ndani. Waefeso sura ya 6 mstari wa 2, waheshimu baba yako na mama yako. Heshima kutoka. Kingine ni kuendeleza yale ambayo baba yako ameanzisha.
Unajua watu wengi wanapata ugumu kuendeleza mambo ambayo baba zao wanafanya kwa sababu tu ya ubinafsi. Unakumbuka ule mwanzo nilikwambia ubinafsi, kiburi, nini tena? Ujuaji. Yaani jina la ukoo wewe unatembea nalo na hujabadilisha. La ukoo ambalo baba yako alikupa, hata ulielewi maana yake. Unaongea hata maana ya jina la ukoo uelewi mpaka leo, ila unaliendeleza. Na mtoto wako ukimzaa utampa. Utamuita hivyo hivyo. Zinduna. Utamuita somebody somebody, kule mwisho utamalizia na nini? Zinduna. Pachika na mjina ambao babu yako aliwapa wote. Na unafuata mwana wa kweli anaendeleza baba yake anachofanya. Hayuko pale kukwamisha kile ambacho baba yake anafanya, yuko kuendeleza, kusukuma. Na wakati mwingine unaendeleza, wewe unaweza ukawa hauwezi kuhubiri injili, unaendeleza kwa nguvu zako za kifedha, za maombi na nguvu nyingine, kwa akili zako. Unatumia akili zako na vipawa na karama ulizonazo kuendeleza, kuhakikisha unaleta. Kuendeleza maana yake nyingine ni kuweka wepesi kwenye kuenea kwa hiyo huduma au kuenea kwa hicho kinachopaswa kufanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Andika faida, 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 faida za ufuasi na kuambatana. Some faida. Some faida za ufuasi na kuambatana. Haya kalabasata. Shana maka. Faida ya kwanza ni unapata mafunzo na ushauri. Mafunzo. Mafunzo. Unajua neno mafunzo ni tofauti na elimu. Elimu ni ile mtu anakuambia ukitaka kupika keki unanunua unga kilo 3. Keki ya ukubwa gani? Labda ya ukubwa fulani. Unanunua unga kilo 3. Unanunua na hamira vijiko 2. Unatafuta na beseni. Unaweka na maji. Unakoroga. Baada ya dakika 10 unaweka si kwenye oven. Ukimaliza hapo unasubiria dakika 20, unaseti joto hivi, baada ya hapo unatoa. Elimu ni ile mtu anakupa taarifa. Mafunzo ni unapata taarifa na ujuzi. Ujuzi unakuja kupitia vitendo. Kadri unavyozidi kufanya, kadri unavyozidi kufanya, inaitwa training. Kadri unavyozidi kufanya, maana yake baba yako atakupa nafasi pia ya kutumika na kufanyia mazoezi kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Kufanya. Kabla Mungu hajamchukua Yoshua akamtumie, tayari Yoshua alikuwa na ujuzi. Ujuzi wa kwanza wa kuweza hata kuomba. Musa alikuwa anapanda naye mlimani, wa kuweza kufunga, kuisikia hata sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuongoza, ujuzi mwingine alikuwa anachukua ni wa kuongoza, kudili na changamoto za watu. Watu walikuwa wakatili wakati wa Musa. Ungempatia Yoshua watu wakati akiwa na Musa, kidogo na namna Yoshua angepata shida. Kwa sababu kwanza alikuwa kijana kijana. Wangemuonea wale wazee, wangemuonea onea. Kwa hiyo kuna ujuzi unaupata, na ndio ile Yesu anasema sasa, anasema ile Mathayo sura ile ya 4 mstari wa 18 na 19, akawaita akamwambia njoni, mjoni nami nitawafanya kuwa. Kuna mafunzo utayapitia hapo yatakayokufanya uwe mtu fulani. Unaweza ukawa una kitu kikubwa ndani ila haujajua namna ya kukizaa. Baba yako akija anachokuongezea ni namna ya kufanya kilicho ndani kichanue kitokee nje. Wewe unaweza kuwa ni mgodi ila kutoa ile dhahabu iliyoko ndani yako ianze kuonekana na ilete na uanze kuiuza, uipeleke kwa watu, namna ya kuipeleka kwa watu anaweza akakusaidia. Mimi nasema kipawa ni kitu chema, ila kila kigeukapo mtu anafanikiwa. Baba yako anaweza kuwa ni sehemu ya watu watakusaidia namna ya kukigeuza geuza hicho kipawa mpaka umefanikiwa kwa jina la Yesu. Alafu jambo lingine la muhimu ambalo utalipata kutoka kwa mzazi ni utambulisho. Kila mtu anayefuata huwa kunakuwa na utambulisho. Utambulisho au kutambulishwa. Yesu kwa sababu ya baba yake wa mbinguni anatambulishwa. Na Mungu atakutambulisha kwa njia mbili. Ya kwanza, Mungu atakutambulisha yeye kama yeye. Alimtambulisha Yesu yeye kama yeye, mbingu zikafunguka akasema huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Sasa leo Mungu anaweza asikutambulishe kwa kufungua mbingu, ila kuna mtu unamuendea alafu Mungu anaongea naye ndani ya moyo wake. Anajisikia tu amani, anajisikia kukupokea, anajisikia kukusikiliza, anajisikia kukusupport. Samueli wa kwanza 10:26 anasema kikosi cha watu kikafuatana na Sauli, watu ambao Mungu alikuwa ameigusa mioyo yao. Ezra sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa 5 anasema Mungu aliamsha roho ya Ezra, roho ya Koresh akajenge kule. Baadaye anasema akaamsha na roho za mambari za wababa. Mungu atakachokifanya wakati mwingine ataongea na mioyo ya watu na kuigusa mioyo ya watu ili wakusupport.
Alimtuma malaika akaongea na Yusufu ili aambatane na Mariamu. Lakini namna ya pili ya kutambulishwa, utatambulishwa na huyo mtu wa Mungu. Yesu anatambulishwa na mtu wa Mungu Yohana. Yohana sura ya kwanza mstari wa 29 anasema, Yohana anamuona kwa mbali, anasema tazama mwana-kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu. Yohana sura ya kwanza mstari wa 35 anarudia the same word, tazama mwana-kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu. Maana yake ufuasi unakupeleka kwenye kutambulishwa. Yoshua anatambulishwa kwa sababu kuna mtu alimfuata. Jambo la tatu la haraka haraka, jambo la tatu, hata mimi umenifahamu kwa sababu nimetambulishwa. Unaweza ukawa na kitu lakini kutambulishwa wakati mwingine inahitaji malezi, inahitaji mtu ambaye Mungu ameshamfanya kuwa sauti ili akiongea watu wakusikilize. Kitabu kile cha haya, jambo la tatu. Unapofuata unapata nini? Unapofuata unapata nini? Unapata ulinzi. Ulinzi, kuna ulinzi unaupata unapofuata. Isaya 32 mstari wa pili. Isaya 32 mstari wa pili. Na wakati unaendelea Ezekiel 34 mstari wa 5 na 6. Haraka haraka. Isaya 32 mstari wa pili. Anasema na mwanadamu atakuwa kama mahali pa kujificha na upepo, na mahali pa kujisitiri na dhoruba, kama mito ya maji mahali pakavu, kama kivuli cha mwamba mkubwa katika nchi yenye uchovu. Anasema mwanadamu atakuwa mahali pa kujificha na nini? Na upepo. Maana yake baba wa kiroho ni mtu ambaye Mungu anakuwekea ili upate pa kujificha na upepo. Wakati pepo zinavuma, mvua zinanyesha, maji yanataka kuipiga nyumba yako, kuna mtu ambaye Mungu anakuwekea pale ambaye kwa kuwepo kwake ni kama lile jiwe la pembeni linakamilisha nyumba kiasi kwamba hauwezi kuporomoka wala kutetereka kirahisi. Kabla hajamvamia mtu huwa anaangalia ni nani yuko juu yake kwanza, kwa sababu shetani hataki kujiingiza kwenye matatizo. Anaangalia ni nani yuko juu ya huyu mtu kwanza. Mathayo 26:30 anasema nitampiga mchungaji. 31, Mathayo 26:31 anasema nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Anaangaliaga aliye juu ndo anamtafuta aliye chini. Anaangalia aliye juu kabla hajakupiga, anaangalia aliye juu. Wana wa Skewa kabla mapepo hawajavamia waliangalia nani yuko juu yao. Yesu hakuna, Paulo hakuna. Wakavamia wakawararua na nguo, wakawaacha wakaenda uchi. Unaendea biashara tu kwa sababu una wazo. Wazo ni zuri, pata mtu atakaye kuwekea mkono na atamke neno la Mungu juu yako. Lakini pia Ezekiel 34 mstari wa 5 na 6. Nadhani hii mniwekee pia kwa Amplified itakuwa vizuri sana. Ezekiel 34 mstari wa 5 na 6. Anasema wana wa Israeli wamegeuka kuwa chakula cha mbwa mwitu. Mbwa mwitu maana yake ni mapepo na manguvu ya giza. Unashambuliwa kila siku, wewe tatizo likiisha hili linakuja hili, likiisha hili linakuja hili, ikianza hili linakuja hili, ikianza aidha hata kama uko chini ya malezi, inawezekana mahusiano yako na huyo yako vizuri. Kuna mahali umelegeza kamba. Nao wakatawanyika kwa sababu hakuwa na mchungaji. Weka hapo baba yetu wa kiroho. Hapa wakatawanyika kwa sababu hakuwa na baba wa kiroho. Wakawa chakula cha wanyama mwitu, wakatawanyika. Adui amtawanyi mtu kama mchungaji yupo. Mstari unaofuata, mstari unaofuata wa 6. Anasemaje? Mstari wa 6. Anasema kondoo zangu walitangatanga. Unapopata baba wa kiroho umepata kiongozi, hauruhusiwi kutangatanga kwenye maisha. Nilikufundisha hapa siku ile nikakwambia kutoka kwenye ile kitabu cha Zaburi, alipokuwa anasema Bwana mchungaji wangu, mchungaji alikuwa anaongea mambo matatu. Nikakwambia cha kwanza to feed, kulisha. Cha pili nikakwambia to lead, kiongozi. Ukipata mchungaji umepata kiongozi, ukipata baba wa kiroho umepata kiongozi. Cha tatu nikakwambia to guide, kulinda na kuzingira. Ndio maana Daudi anaposema gongo lako na fimbo yako vyanifariji, kwa sababu Mungu ni mchungaji wake. Gongo ni silaha ambayo adui mchungaji anaitumia kinyume na adui anataka kuvamia kondoo, kinyume na dubu, kinyume na simba. Fimbo ni silaha ya kuongezea, ya kuongozea, ya kuongozea. Maana yake katika maongozi na ulinzi wa mchungaji ndipo faraja yako imefichwa. Anasema gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Sasa rudi hapa, niwekee Ezekiel mstari wa 5, 30 mstari wa 5, niwekee Amplified. Nimalizie hapo. Amplified. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Anasema they were scattered because there was no shepherd. Amplified Classic. They were scattered before because there was no shepherd. Anasema and when they were scattered they became food for all predators of the field. Waligeuka kuwa chakula. Hebu nenda mstari wa 6. My sheep wandered. Rudi mstari wa 4. Shanda kaza. Sawa. Jambo la mwisho ambalo ukifuata unalipata ukikaa chini, ukimpata baba umelipata, ni unapata urithi.
Urithi, inheritance. Urithi. Urithi. Hauna urithi kama hauna baba. Believe me. Na mambo ya Mungu huwa yanarithishwa. Anasema yale yaliyofunuliwa ni ya kwetu na watoto wetu. Maana yake Mungu anaweza kumfunulia mtu kitu ili watoto wapate kutokea kwake. Mungu anaweza kumfunulia mtu baraka ili watoto wapate kutokea kwake. Mungu huwa anawabariki mababa na kuwafanya wawe baraka. Maana yake ni kwamba anawabariki na kuwapa uwezo wa kubariki wengine. Kitabu cha Luka sura ya 15 mstari wa 10 anasema mwana mpotevu akamfuata baba yake akamwambia, baba, nipe sehemu ya mali inayonianguka. Ngoja nikuulize swali, nisikilize kila mtu leo hapa wakati namalizia. Hata mfanyakazi afanye kwa kazi kwako miaka 50. Miaka mingapi? 50. Siku unataka kugawa urithi, tagaia watoto au mfanyakazi? Urithi sio kwa ajili ya wafanyakazi. Wafanyakazi wanapewa mshahara. Urithi ni kwa ajili ya watoto. Wafanyakazi watapata vitu. Urithi ni kwa ajili ya watoto. Na urithi ni kile kinachomfanya mtu awe hivyo alivyo na awe na hivyo alivyo navyo. That's it. Ndio maana unapokuja kwa baba yako wa kiroho usitarajie kutaka vitu vya nje sana. Moja ya kosa alifanya mwana mpotevu ni kuwa na baba yake kwa sababu ya material things. Na alivyovipata aliondoka. Unakuwepo na baba yako kwa sababu kuna kagresi fulani unakataka na baada ya hapo unaondoka. Yaani wewe ni mwizi kama wezi wengine. Geukia jirani yako mwambie wewe ni mwizi kama wezi wengine. Huko kwa ajili ya mikate. Simama kwa miguu yako. Sema Bwana Yesu. Sema tena, Bwana Yesu, nisaidie kuanzia sasa ninyenyekee chini ya mkono wako na chini ya mkono wa Masihi wako katika jina la Yesu. Chochote ambacho adui anataka kukitumia kinyume changu akitafanikiwa katika jina la Yesu. Chochote ambacho kinataka kuniondoa chini ya malezi akitafanikiwa katika jina la Yesu. Kwa sauti, katika jina la Yesu. Sasa jiombe kwa dakika moja, Mungu akupe neema ya kufuata mpaka mwisho. Jiombe kwa dakika moja, Mungu nipe neema ya kufuata mpaka mwisho. Omba hilo ombi kutoka ndani ya moyo wako. Na nikusikie ukiomba, sio ukinong'ona. Ukiomba paa kule nje, omba nisikie sauti yako na Bwana aisikie sauti yako. Omba, usinong'one. Mwambie Bwana nibatize na hiyo neema ya kufuata mpaka mwisho. Yesu anawaambia wanafunzi wake, atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayepona. Kuna kwenye mwisho kuna utukufu mkubwa. Mwambie Bwana nipe neema ya kwenda mpaka mwisho, kwenda mpaka mwisho. Yesu anawaambia wanafunzi wake, niye ndio mliodumu pamoja nami katika majaribu yangu. Mwambie Bwana nipe neema ya kudumu. Give me grace to stay. Nipe neema ya kudumu na kukaa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Neema ya kudumu na kukaa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Neema ya kudumu na kukaa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Neema ya kudumu na kukaa katika jina la Yesu imekuwa kwako katika jina la Yesu. Sema amen ya sauti ya nguvu sasa. Amen ya mtu aliyepokea.